Serikali ilikuwa na dhamira nzuri ya kuwalinda watoto wetu dhidi ya vitendo vya udhalilishaji kwa kufuta dhamana kwa washtakiwa wa kesi hizi. Lakini kwa hapa tulipofikia, inatupasa tukae chini tena na kuja na mikakati mipya kwenye eneo hili, hususan kwa watoto wetu wa kike wa kuanzia miaka 14 mpaka miaka 17.
Imefika wakati sasa kwa wale ambao wanahisi wamebambikiwa kesi ya udhalilishaji na wana ushahidi tosha wa kutofanya kitendo hicho, wanaweza kufungua madai ya gharama ya kufidia kwa kubandikiwa kesi ya kusingiziwa kwa muda wote waliokaa gerezani. Akizungumza na Zinjibartv mara baada ya kumalizika kwa sherehe ya kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria Zanzibar, wakili msomi Hamis Kijogoo anasema.
Ikiwa amebambikizwa kesi na ikathibitika kwamba amebambikizwa kesi, basi yule mlalamikaji anaweza kufungua kesi ya madai kudai gharama na kufidiwa kwa ajili ya kubambikizwa kesi. Lakini pia kama atakuwa na ushahidi mzito wa kwamba amebambikizwa kesi, anaweza kufungua pia kesi ya jinai, kumfungulia huyu aliyembambikiza kesi kwa kumfungulia mashtaka ya uongo, anaweza.
Akizungumzia kutokana na mlimbikizano wa mahabusu wengi gerezani, wakili msomi Kijogoo anaelezea sababu ya kuwa na vijana wengi gerezani pamoja na kutoa wito.
Tunakiri kwamba watu wapo ndani wengi. Hii ni kwa sababu wateja wetu wanakuja wanatuambia wakija mahakamani kwamba sasa kumekuwa na msongamano mkubwa, watu wamekuwa wengi gerezani kwa kesi hizi za udhalilishaji. Lakini kitu ambacho tumekiona kupitia, ukiangalia hata hotuba ya DPP, ukiangalia hata na Mheshimiwa Rais mwenyewe ameobserve, ni kwamba kuna ilipotungwa hii sheria ya kudhibiti watu wasipate dhamana, kulikuwa kuna lengo zuri la kulinda vizazi vyetu na watoto wetu dhidi ya udhalilishaji. Lakini kuna kundi sasa hivi limekuwa linatumia vibaya sheria hii, na ndio maana imesababisha kuwa na msongamano mkubwa gerezani, hasa kundi la watoto wa kike wa miaka 14, 15, 16 na 17. Hawa mara nyingi wanalalamika kufanyiwa udhalilishaji, lakini kwa kulazimisha ndoa. Mtu akikubali kuoa basi hakuna udhalilishaji, asipokubali kuoa basi anapelekwa mahakamani na huko anakosa dhamana. Siku ya pili unamuona tayari ameanzisha mahusiano na mwanamume mwingine, na mwenyewe huyo akikataa hivyo hivyo anapelekwa ndani kwa kosa za udhalilishaji. Matokeo yake kumekuwa kuna msongamano mkubwa. Lakini na lingine ni kwamba tunashukuru kutungwa hii sheria ya kutokuwepo na dhamana, lakini changamoto inayokuwepo ni kwamba kama unatunga sheria ambayo watu wasipewe dhamana, basi DPP ajipange pamoja na mapolisi kuhakikisha kwamba hii kesi zinakwenda kwa haraka, ili atakayekuwa kweli amekutikana hatia atumikie kifungo chake, lakini yule ambaye atakuwa hana hatia hawezi kuachiwa mara moja.
Aidha, Kijogoo amesikitishwa kwa baadhi ya mawakili kufanya vitendo ambavyo ni kinyume na taaluma yao kwa kuchukua pesa kwa mshitaki na mshtakiwa, hivyo amewataka mawakili hao kuacha tabia hiyo.
Unafika mwisho wa mwaka, wakili hukuisaidia jamii yako, hatuwezi kusema kwamba elimu yako imeweza kunufaisha jamii. Kwa hiyo natoa wito kwa mawakili wenzangu kwamba uwakili ni wito, sio biashara. Tufanye kazi sana za kusaidia jamii, kutoa huduma na sio kufanya biashara. Kama mtu ana tamaa ya kuwa tajiri, aachane na uwakili akafanye biashara. Huo ndio wito wangu kwa mawakili.
Naye hakimu wa mahakama ya mwanzo Amina Khalfan Juma anasema ni vyema kwa mawakili kuwa waadilifu pale wanaposimamia kesi ili kesi hizo ziwe salama.
Wito wangu kwa mawakili, wawe na uadilifu kwanza katika utendaji wa kesi, na pia wawe ni wasimamizi wazuri, kwa sababu mahakama bila wao haiwezi kuenda, kwa sababu wao ni wawakilishi kwa upande mwingine, kwa sababu kama raia hawezi kuja, wengine hawezi kusimama wenyewe. Lakini kama sasa hivi kuna fursa kubwa ambayo wamepewa kwa watoto, kwa lazima waje wasimamie watoto katika kupata haki zao. Kwa hiyo tunawashauri tuwe pamoja katika kuiweka mahakama katika hali nzuri.
Mtazamaji wa Zinjibartv, unadhani kudai haki ya kubambikiziwa kesi ya udhalilishaji itaweza kupunguza kesi za kubambikiziwa? Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka.
kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800 au 0787 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800. Safiria Mozal Trading Enterprises.